Mnaendelea kutazama habari kutoka hapa Channel 10 Plus na umetoka kutazama habari za kitaifa na kimataifa. Nami ndio hivyo napokea kijiti kutoka kwake Fatuma Hassan kwa ajili ya kuangaza habari za michezo na burudani. Naitwa Esther Mtebe, karibu tuanze na habari za michezo kitaifa. Wakati wa Tanzania wakiusubiri kwa hamu mchezo wa fainali ya mashindano ya NMB Mapinduzi Cup hapo kesho utakaowakutanisha vigogo Azam FC na Yanga wakitarajiwa kuchuana vikali kuelekea mchezo huo, mashabiki na wadau wa soka jijini Dar es Salaam wameeleza matarajio yao, huku wengi wakikiri ugumu wa mtanange huo. Wakizungumza na kamera za Channel 10 Michezo, mashabiki na wadau wa soka ambao wengi wao ni mashabiki wa Yanga na Azam wameeleza ugumu wa mchezo huo ambapo unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni.
Kuelekea mashindano ya Mapinduzi Cup kesho kati ya Azam timu yangu pendwa na Yanga, mechi tunategemea itakuwa ni ngumu kwa sababu wote wako vizuri, wote wamejiandaa vizuri. Tumeona Azam wameweza kuitoa Simba wakiwa wako vizuri kabisa. Kwa maana hiyo mimi natarajia fainali itakuwa ni yenye ushindani.
Mechi ambayo ni ngumu, yoyote anataka bahati akapata ubingwa, akachukua ubingwa wa Mapinduzi. Lakini atakayejipanga, kwa sababu kuna wachezaji baadhi wa Yanga walikuwepo timu ya taifa. Sijajua kama atakuwa wako vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Lakini Yanga nampa asilimia kubwa, kesho anaweza akachukua ubingwa. Kama fainali ile ya mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo ngumu, ilikuwa ni mechi ni ngumu, lakini Azam akaja kutolewa kwa matuta.
Ni kiasilimia 99 kasoro moja, kombe lazima lirudie Jangwani. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu wa vikombe. Yaani likiwepo pale uwanjani huwa tunakuwa tuna shauku sana. Wao wenyewe wana uhakika kana kwamba wanavyokuja wanajua Yanga ni nani. Wale sisi tunachukulia ni underdog.
Kwa mwaka huu ni mashindano kusema kweli kwamba yalikuwa ni mazuri, timu zote zilikuwa ni nzuri. Ila ni hadithi kwa mfano kama timu yangu na ni mshabiki wa Simba. Kwa nilijua kama siku tunaenda tu kushiriki, sio kama kwenda kuchukua kombe.
Azam na kocha wao naona kidogo ana morali na kikosi. Alafu wako vizuri. Nafikiri Azam yuko vizuri.
Ni game ambayo itakuwa na upinzani mkubwa, ni game ngumu. Na Azam pia anataka kutetea taji lake la ubingwa tena mbele ya mashindano ya Mapinduzi. Ila atapata challenge kubwa sana kwa sababu ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga yenyewe jinsi ilivyo katika performance yao ya kimazoezi, timu zote zimeenda ziko kamili.
Kwingineko, uongozi wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA umezipongeza timu tatu za mkoa huu ambazo zilizofanikiwa kufuzu kushiriki ligi ya mabingwa za mikoa sambamba na kuziahidi kuzishika mkono ili kufanikisha maandalizi yao kuelekea mashindano hayo ya msimu huu. Tupate taarifa zaidi.
Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa DRFA Lameck Nyambaya wakati wa mchezo wa fainali wa ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo timu ya Friends Rangers imefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi hiyo kwa kuifunga timu ya Dira FC kwa mikwaju ya penalti 5-4, huku kwa upande wa mwenyekiti wa kamati ya mashindano Ramadhani Shauri Tanga akisifu ubora wa ligi hiyo kwa msimu huu.
Ligi ambayo ilikuwa na timu nyingi, lakini tulizigawa katika magrupu na hatimaye leo, siku ya leo ni tamati katika ligi ya DRFA na bingwa amepatikana. Kwa hiyo ni jinsi gani inaonekana DRFA tumejiandaa kwa mashindano mbalimbali, lakini ligi yetu ilikuwa ni ligi muhimu sana, ligi ambayo inabeba picha DRFA manake nini? Na hizi ligi ambayo inatoa timu tatu. Maana Dar es Salaam tuna nafasi ya kuwakilisha na timu tatu. Kwa hiyo timu zote tatu zinaenda kuwakilisha Dar es Salaam.
Ni msimu wa mafanikio, lakini pia ulikuwa ni msimu wa mabadiliko katika uendeshaji wa ligi yetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa maana ya kwamba mara nyingi sana watu wamezoea ligi yetu huwa inaambatana na ugomvi, lawama, malalamishi, inamalizika zawadi hamna, lakini mwaka huu tumesema no, wacha tuisimamie kiweledi.
Katika hatua nyingine, Nyambaya ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa wadau kuwashika mkono ili kuendeleza soka la mkoa wa Dar es Salaam.
Tumeshawaita wadau wengi, tuambie wajitokeze kwa sababu mpira unahitaji hela na hela inahitaji watake tupate wadau. Kwa wadau wengi sisi tunakaribisha waje watusaidie katika kuona jinsi gani kuweza kusaidia timu hizi na kujenga miundombinu. Tuna mambo mengi, kuuza makocha, kuuza uongozi nafanyika katika mkoa wetu. Kwa bado kuna mambo mengi tunafanya katika mkoa wa Dar es Salaam.
Vizuri kuwa mabingwa mkoa wa Dar es Salaam. Yote haya ni jitihada za mazoezini cha mwalimu wetu, tunafanya kile ambacho yeye anachotaka nini tufanye.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamed, Channel 10 Michezo.
Jamii nchini imeaswa kutumia michezo kama nyenzo muhimu ya haraka katika kuunganisha jamii kuanzia ngazi ya mitaa, kudumisha amani, kuimarisha umoja na mshikamano, sambamba na kuibua vipaji vipya na kuvigeuza kuwa fursa kwa vijana wa Kitanzania. Taarifa ya Ahmed Nandonde inasomwa na Kenny Malila.
Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa jimbo la Segerea, Mheshimiwa Agnesta Lambert, aliyekuwa mgeni rasmi katika fainali ya ligi ya Dr. Maria Tabu Super Cup iliyofanyika kwenye viwanja vya shule ya sekondari Bonyokwa jijini Dar es Salaam. Amesema ili kuunga mkono jitihada za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuinua sekta ya michezo nchini, mbunge huyo alitoa shilingi 500,000 taslim kusaidia mashindano hayo.
Kuona kijana amejiengage kwenye masuala mazima ya michezo, ina maana tayari tumetengeneza ajira kwa vijana wetu. Kwa sababu hiyo, mimi kama mbunge wa Segerea takwenda kuwa mstari wa mbele kuhakikisha vijana wetu ndani ya jimbo la Segerea tunawaweka pamoja kwa kuhakikisha tunawaunga mkono katika michezo ambayo wanaicheza na kuibuni michezo mingine.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa ambaye ni mwandaaji wa mashindano hayo, Shaban Maria Tabu, amesema lengo la kuanzisha ligi hiyo ni kwa ajili ya kuimarisha mshikamano kwa jamii, kuibua vipaji vya vijana na kuwajengea mazingira bora ya kushiriki michezo kama sehemu ya mazoezi.
Michezo inatukutanisha ili tufurahi. Unapofurahi ni rahisi kufikisha ujumbe wa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunayatumia pia kuhamasisha watu waweze kudumisha masuala mazima ya ulinzi na usalama, waache uhalifu na wahalifu, tuweze kuzuia, tusisubiri kupambana nao.
Ningeomba serikali na wadau mbalimbali wa michezo wangeweza kuweka nguvu zaidi katika ligi za mitaani, hasa kama hivi kwamba kuna vijana wengi wana vipaji lakini vipaji vyao vinapotelea mtaani kama hivyo, wanakuwa hawapati nafasi ya kuonekana.
Wameweka mashindano ili sisi tuweze kuibua vipaji vyetu na kutusaidia pia kutoka kwenye makundi machafu mabovu.
Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Ni mwanamichezo Kenny Malila kwa maelezo ya taarifa hiyo. Na taarifa hiyo ndio ambayo inaweka utuo kwenye michezo habari za kitaifa, na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Karibu tuzitazame habari za michezo na burudani. Klabu ya FC Barcelona imeishinda Real Madrid kwa magoli 3-2 katika mchezo wa fainali wa Spanish Super Cup, mtanange uliopigwa jana mjini Jeddah nchini Saudi Arabia. Ulikuwa ni ushindi wa 16 mfululizo kwa kocha Hans Flick akiwa na kikosi hicho cha Barcelona, huku pia wakiishinda Los Blancos katika fainali ya pili mfululizo. Mshambuliaji raia wa Brazil Rafinha alifunga goli la ushindi dakika ya 73 lililowapa ubingwa huo. Mabao matatu ya haraka haraka katika kipindi cha kwanza kabla ya mapumziko yaliwaweka wawili hao kwenye mzani wa mapumziko ambao walitoka sare ya magoli 2-2 baada ya Rafinha kuanza kufunga bao la kwanza dakika ya 36. Vinicius Junior aliisawazishia dakika 2 kabla ya muda wa mapumziko, huku akimpita mlinzi Jules Kounde na kufunga bao safi la kusawazisha, likiwa ni goli lake la kwanza katika michezo 17 tangu mwezi Oktoba 2025. Baadaye nyota Robert Lewandowski alifunga bao la pili kwa upande wa Barcelona, lakini kinda Gonzalo Garcia aliisawazishia dakika 3 baadaye katika mchezo huo, huku ikishuhudiwa nyota Frenkie de Jong akionyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja baada ya kumchezea rafu mbaya Kylian Mbappe dakika za lala salama, ambaye aliingia kama mchezaji wa akiba baada ya kupona jeraha lake la goti. Mchezo huo ulishuhudiwa matukio ya hapa na pale yaliyozua utata na vurugu, zikiwemo kadi nyekundu pamoja na njano. Inakuwa ni mchezo wa pili mfululizo kwa Real Madrid kupoteza katika hatua ya fainali ya kombe hilo kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Ni hayo tu katika habari za michezo kimataifa. Mimi ni Juma Mohamed.
Kwa hivyo ambavyo tumetaarifiwa kwenye habari za michezo kimataifa, na ndivyo ambavyo tunatamatisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake Fatuma Hassan kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.